Hapa hapa kwenye haka kachumba mpaka tutakavyofaulisha mpango wetu. Nikamwambia sawa, ikatakiwa kaazime kashuka kwa majirani wa pale pale, najifunika pale. Nilikaa pale kiukweli karibia wiki, yani tuseme kwa siku 5 nipo pale, karibia wiki nzima nipo pale. Ananiletea kachakula, anatoroka kula, ananiletea chakula mara moja, anarudi, ananiletea chakula, anarudi, hivyo hivyo. Namuuliza mambo yako yanaendaje, anasema kwamba hawakuulizii na wala hawawazi chochote juu ya wewe. Na yule mwanaume wake aliyekuwa akikaa naye alikuwa hajui kwamba yule mama mimi kanifungia huko polisi. Yeye alichomdanganya mme wake, alimdanganya kwamba mimi nimeenda kwa shangazi yangu Kimara. Basi yule kaka kana ananiletea chakula, anaondoka anaenda kulala kule nyumbani. Ananiletea tu chakula na kitu chochote kile, labda maji nini. Nikakaa kule wiki nzima, yani karibia wiki nikakaa kule. Basi ilivyofika siku ya mwisho sasa, yule mwenye chumba akawa amerudi, anataka kuingia. Kumbe kile chumba kilikuwa kipo na mtu cha mtu, tuseme cha rafiki yake. Sasa aliniweka mimi bila kumwambia yule rafiki yake. Yule rafiki yake nikakuta anaongea na simu pale nje, anafungua mlango, mimi nipo mle ndani. Sasa anafungua mlango nashangaa umefungwa, anaangalia funguo, anakuta haioni ile funguo yake. Akawa anawaza mbona, anauliza wenzake, mbona funguo yangu siioni, alafu chumba changu nafungua hamna, yani sielewi funguo zangu ziko wapi na sielewi kitu chochote. Wala marafiki zake wakamwambia hawajui. Bahati nzuri akampigia yule kaka ambaye ameniweka mimi, kwa sababu ndo alikuwa rafiki yake kipenzi, kwa alikuwa anampigia ili amueleze kwamba mwenzako funguo siioni hivi na hivi. Basi yule kaka akasema, samahani mwenzako ilitokea hivi na hivi, kwanza nisubiri nitakavyorudi nitakuja nikueleze. Sasa hivi niko na mzee, niko huku, nimekuja na mzee huku kazini kwa mzee, kwa hivyo nikisharudi nitakuja hapo tuzungumze vizuri. Akasema sawa. Alivyokuja akazungumza na yule kijana, yule rafiki yake akazungumza naye. Basi ikatakiwa yule kijana alale kwenye chumba cha upande mwingine ambacho ni cha rafiki yake mwingine. Kesho yake mimi ilivyofika ikatakiwa mimi niondoke. Sasa yule kijana tunawaza jinsi gani ambavyo mimi nitarudi nyumbani. Sasa yule kijana akasema ya kwamba ajifanye yeye kama na yeye hajui, yani hatujui mimi nimetoka vipi. Akasema nikifika pale nigonge kengele, yeye akiwa ndani nigonge kengele, watatoka atanifungulia, afu watakuwa wanashangaa kwamba imekuwaje Pendo amerudi. Basi nilipofika pale nikagonga, nikashangaa watoto wake wanakuja kunifungulia. Wakasema dada Pendo karudi, na yeye anashangaa.
Hapo hapo basi msikilizaji, unaendelea kupata burudani hiyo ambayo nzuri ya simulizi nyumbani kwako hapo hapo uliko, na unaendelea kujifunza, lakini pia unaendelea kuelimika. Mimi nikukumbushe tu kama leo unakuwa na simulizi ya kwako, mkasa wa kwako, ushuhuda wa kwako, usisite pia kututafuta kupitia akaunti zetu mbalimbali, lakini pia WhatsApp tunapatikana kwa namba 0764560628, 0764560628, lakini pia Instagram, Facebook, Ulimwengu wa Simulizi tunapatikana kwa hilo jina. Kwa hiyo tuendelee sasa, baada ya kufika nyumbani ikawaje?
Nilivyofika nyumbani sasa na yule kaka ambaye amenisaidia tuseme sasa alikuwa nyumbani, sasa mimi ndo kasema nigonge mimi, yeye yuko ndani. Sasa mimi nilivyofika nikagonga kengele. Watoto wake wakatoka kuangalia nani anagonga kengele. Walivyotoka getini wakashangaa mimi, wakawa wanashangaa, oh, Rahma kaja, imekuwaje katoka? Basi yule mama akawa anashangaa, watoto wa pale wakawa wanashangaa, yani hawaelewi, kwani dada ulikuwa wapi? Wananiuliza dada ulikuwa wapi? Mimi nimenyamaza kimya kwa sababu sijui niwaambie vipi, kwa sababu yule mama alikuwa amewaficha hata watoto wake hawakuambia kwamba mimi niko wapi. Basi wakawa wanashangaa sana. Hakuniuliza kwamba umetoka vipi wala hakuwapigia simu wale. Tukaendelea kuishi pale. Nikajua labda atanifukuza, lakini hakuweza kunifukuza, nikaendelea tena kuishi pale. Nilivyokuwa nikiendelea kuishi pale, hasa baba mwenye nyumba, huyo baba mwenye nyumba kiukweli, kwanza kabisa nilivyofika siku ya kwanza, kwanza anatisha. Nilivyofika siku ya kwanza, yani kiukweli, yani nilimshangaa, nilimuona ni mtu wa tofauti kwa sababu sikuwahi kumuona maishani mwangu. Yani ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumuona. Kwanza siku ya kwanza nilivyomuona, kiukweli ilinibidi baada ya kusalimia shikamoo baba, Ilinibidi nilicheka kwanza mpaka nikadondoka chini, yani jinsi mtu huyo ambavyo anachekesha. Basi nikacheka kwanza, kisha nikamsalimia shikamoo. Akasema marahaba, mbona unacheka binti? Nikasema hapana. Yaani alinishangaza kwanza, alinifurahisha jinsi mwili wake ulivyokaa. Kwanza kichwa, yani kichwa kisema kweli ni kikubwa sana, yani huku nyuma, yani ni kichwa lakini huku nyuma kiko na manundu, yani ni mtu yani ni mtu lakini alinishangaza. Mwili huku juu ni mnene, hamna maelezo. Ukimwangalia kuanzia kwenye kiuno kushuka chini kama mtoto mdogo, alafu huku kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye tumbo ni hatari. Yani we mwenyewe ukimuona unaweza ukacheka mpaka ukafa. Kwa hivyo alinishangaza sana, ikafikia muda, ilinichukua muda mrefu sana kumzoea. Basi sasa nilivyotoka huko sasa ndo nikawa naendelea kuishi pale ndani. Yule baba sasa huyo Tufe sasa ambaye nimekusimulia kwamba ana mwili wa kutisha ambao ulikuwa unakiniogopesha. Akawa ananifuatilia, ananitaka niwe naye kimahusiano. Kiliangalia ile baba lenyewe likubwa afu umri umeshaenda libabu libabu sasa. Basi akawa ananitaka niwe naye kimahusiano. Sasa mimi nikawa naogopa, sitaki. Hasa ile kumwambia kwamba sitaki, nilikuwa siwezi, ikatakiwa niwe na maneno ya kumzungusha na mdanganya. Basi siku moja ikiwa amesafiri mke wake, akawa ananifuatilia kwamba siku alinikuta nikiwa na deki nje sasa. Nikiwa na deki akaniita, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu na wala sikutegemea kwamba atakuja kusema kitu hiko. Basi akaniita pale nje, Rahma njoo. Nikaenda. Nilivyoenda nikashangaa mtu anaenda, yani anapandisha ngazi, tunaenda mpaka chumbani kwangu. Ni kitu ambacho kilinishangaza kwa sababu hajawahi kuingia chumbani kwangu. Nikashangaa kule chumbani kwetu kulikuwa kuna double decker vitanda, ambacho kitanda cha chini analala mtoto mdogo, kitanda cha juu ndo nalala mimi. Akakaa pale kwenye kitanda cha yule mtoto akakaa hivi. Sasa mimi nikawa natetemeka, akaniambia kwamba usiwaze, mimi nataka nikuulize tu na mama yako vipi mshahara. Basi nikapata amani, nikajua ni hicho, akasema kaa hapa, sogea karibu, kaa. Nikasogea na mimi karibu nikakaa. Nilikuwa nikitetemeka sana kiukweli, yani viungo vyote vya mwili nilikuwa natetemeka kuanzia, yani natetemeka mpaka yeye mwenyewe sasa aliogopa, akasema mbona natetemeka sana? Yani nilikuwa natetemeka mpaka nilivyokaa pale kwenye kitanda kinatikisika, natetemeka naogopa, kwa sababu ule baba yani hajawahi kuniita mpaka nikakaa naye hivyo. Kwa hivyo niliogopa sana. Basi akaanza kuniambia, akajifanya na ananiambia kwamba hivi vipi mshahara mamako anakulipa? Nikamwambia, na mimi nikamdanganya nikasema ndio. Akasema hapana, hakulipi, mimi najua hakulipi. Nikamwambia ananilipa. Basi akasema hivi tuachane na hayo, mimi nilichokuitia ni kitu kingine kabisa. Akasema hivi, unajua mimi Rahma, mimi unajua nakupenda na nataka niwe na mahusiano na wewe. Nikamwambia hivi kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu una mke. Akasema yani usiseme hivyo kabisa Rahma, si unajua tena huyu mke wangu sasa hivi unajua kashazeeka, yani huyu kashazeeka kabisa. Mara kidogo tu mgongo, mara kidogo tu anasema imetosha. Sasa sikumuelewa alivyosema hivyo. Baada nimekaa naye hapo hapo. Baadaye nikaona anacheka, mara ananigonga kwenye kichwa, mara yani kama nikashangaa muda huo kama amekuwa chizi. Yaani anaongea vitu ambavyo havipo, amekuwa kama chizi vile. Hata mimi nikawa nashangaa, mbona baba watu amekuwa kama chizi, mimi nitafanya nini? Nikawa namuita baba, yani anakuwa kama chizi, yani anaongea vitu vya ajabu, ananishika, yani muda mwingine hata kinguvu ananiforce, ananishika, mara ananivuta kichwa, mikono, yani amekuwa kama chizi fulani. Sasa mimi nikawa naogopa. Baadaye akatulia. Alivyotulia, bahati nzuri huyo kaka aliyekuwa anafanya kazi nje akagonga kengele. Alivyogonga nikatoka nje, siku hiyo ikawa imeisha kihivo. Siku ya pili yake nikashangaa amekuja kuniita tena, Rahma njoo. Nilivyoenda akasema hivi, funga milango yote ya nyumba zima. Kiukweli alinishtua tena sana. Nikasema nifunge milango yote ya nyumba zima, anaenda kunifanyia nini huko juu? Akasema we funga, kwa sababu mimi natii amri na likiongea na lilivyo libabe mimi natii. Basi funga milango, nikafunga yote. Nikasema na ufungua, akasema yeye na ufunguo unashangaa nini? Nikafunga, tukapandisha mpaka juu. Tulivyoenda kule juu, tena nikashangaa anaongea mambo hayo hayo, anaongea hayo hayo, akanambia kwamba hivi, mimi ukikubali, kwanza mimi ninachotaka kwako ninataka mtoto. Si unajua mke wangu hazai.
Mke wake alikuwa na mtoto mmoja tu. Akasema si unajua mtoto wangu mimi hazai, mke wangu mimi hazai. Kwa hivyo mimi kwako nahitaji tu mtoto. Na hivi nilivyo kule Mbagala nina nyumba ya ghorofa. Na ni kweli alikuwaga na nyumba ya ghorofa ambayo ina ghorofa mbili, ni kubwa. Ilikuwa ni nzuri kubwa na mimi nilikuwa naifahamu. Akasema ile ghorofa ya kule Mbagala mke wangu haijui. Ile nitakupeleka wewe, utakwenda kuishi wewe, utakuwa kama mke mdogo. Na nitakuwa nakuja huko kukutembelea. Muda mwingine hapa nitakuwa namwaga mke wangu kwamba nasafiri.
El Shaddai, El Shaddai.